Rais William Ruto amesisitiza kujitolea kwa serikali yake katika kuhakikisha kuwa elimu inasalia ya bure na iliyoboreshwa kwa wanafunzi wote nchini. Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK St. Martins Light Industries huko Kariobangi, rais ameeleza kuwa uwekezaji unaoendelezwa kwa lengo la kuboresha masomo nchini. Haya yanajiri huku Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi akijitokeza na kusema alinukuliwa visivyo kuhusu kauli yake ya ufadhili wa elimu nchini. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana la St. Martins Kariobangi ilikuwa fursa nzuri kwa Rais William Ruto kuzungumzia kitendawili cha ukosefu wa fedha za kutosha kufadhili elimu nchini.
Education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for.
Akizungumza na wakazi wa eneo hilo baada ya ibada hiyo, Rais amesema kwamba amejitolea kuendelea kutoa elimu bila malipo yenye usawa na bora kwa wanafunzi wote nchini, akisisitiza kwamba elimu ndio zawadi kuu ambayo jamii inaweza kuwapa vizazi vya vijana nchini.
Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya.
Rais Ruto alielezea wakazi hao kuwa yeye atakuwa rais wa mihula miwili ili akamilishe kazi aliyoanza ya kuhudumia Wakenya, huku akizidi kutetea kazi aliyosema tayari wamewafanyia Wakenya ikiwemo kuboresha afya nchini.
Mnasema two term. Ati mnasema two term. Lakini sikizeni, hiyo two term ni ya kazi, ni ya kufanya affordable housing, ni ya kujenga mambo ya markets, ni ya kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu, ni kupanga mambo ya SHA, kila mtu apate matibabu, ndio Kenya iweze kusonga mbele.
Rais akibaini kuwa serikali yake imejenga madarasa ya kutosha na kuajiri walimu ili kuboresha elimu nchini. Rais vilevile akiorodhesha miradi ambayo anaendelea kufanikisha na kusema utendakazi huo ndio utakaomhakikishia muhula wa pili ifikapo mwaka wa 2027.
Ile program ya masomo ya watoto wetu, the program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi, ndio sababu tumejenga madarasa 23,000.
Rais alikuwa ameandamana na wabunge kutoka kaunti ya Nairobi akiwemo mbunge kutoka Kasarani Ronald Karauri, mbunge wa Lang'ata Felix Oduor, mwenzake wa Kibra Peter Orero na seneta mteule Karen Nyamu. Viongozi hao wakimhakikishia rais uungwaji mkono katika kuwafanyia Wakenya kazi ili kuleta maendeleo maeneo mbalimbali nchini.
We have had boys, girls who have been employed to serve in the climate works. Tunakushukuru sana because this brings down the levels of criminality within the city of Nairobi.
Thank you, Your Excellency, for the work you're doing in Nairobi. Vijana wetu wamepata kazi, wako works, wako climate works, wako works ama wako works. Jana wengine wameanza, tuliwaona Uhuru Gardens.
Isaac Musyoka, Undugu TV.